Sensa inasema watu wangapi hapa? 2600. Lakini lazima kuhamasisha 2600.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amesema bado hajaridhishwa na mwitikio wa wananchi katika kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 mwaka 2019.
Tumeanza kuandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, zoezi nyeti. Pale nimeenda nimekuta kitabu cha kwanza kina watu 119, kitabu cha pili kina watu 27. Haiwezekani. Twendeni tukajiandikishe ili tupate haki yetu ya msingi. Siku ya kupiga kura, kama huko kwenye daftari huwezi kupiga kura, hata ukiwa mbabe kiasi gani tutakudhibiti.
Sawa sawa.
Aliyejiandikisha ndio atakayepiga
kura.
Akifanya ukaguzi kwenye vituo vya uandikishaji kuangalia mwitikio wa wananchi, Mongella amewataka viongozi waendelee kuhamasisha ili zoezi hili lifanikiwe na wananchi wapate haki yao ya kikatiba ya kushiriki katika uchaguzi wa viongozi wanaowataka.
Sasa wakati mwingine malalamiko ni mengi. Wewe unayemjua kiongozi mzuri hujaenda kujiandikisha, hujapiga kura ili kura yako impate kiongozi mzuri, watakuchagulia wenzako mbovu. Na haki ya kulalamika utakuwa nayo. Sawa ndugu zangu? Twendeni tukajiandikishe. Sawa jamani? Ili uweze kupata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, upate kamati ya mtaa. Sawa jamani? Sawa sawa. Sasa tujiandikishe ili tuchague viongozi wetu.
Amekagua baadhi ya vituo kutoka manispaa ya Ilemela kama vile kituo cha Kiseke ambacho yeye alijiandikisha, kituo cha Bujingwa pamoja na kituo cha Busweru A, na mwisho alikagua kituo cha uandikishaji kilichopo wilaya ya Nyamagana maeneo ya Mbugani na kutoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo ambalo litadumu kwa siku 7.
Na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuhamasisha wananchi. Mnajua kwenye mkoa wetu wiki nzima iliyopita halmashauri zetu na viongozi wa wilaya wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali kuhamasisha, lakini maelekezo tuliyopeana ni kwamba wote tutoke tuhamasishe viongozi wa kijamii, viongozi wa madhehebu, viongozi wa kisiasa na sisi tulioko kwenye mfumo wa serikali kuhamasisha wananchi kutumia haki yao ya kisheria na kikatiba ili kuweza kupata nafasi ya kuchagua viongozi wanaowafaa kwa ajili ya kusukuma maendeleo.
Aidha, wananchi nao wameeleza umuhimu wa kujiandikisha ili wapate haki yao ya msingi ya kushiriki kuwachagua viongozi wanaowataka.
Nimekuja kujiandikisha kwa ajili ya kumchagua kiongozi bora ambaye nafikiri kwa sababu ni haki yangu ya msingi lazima nijiandikishe, na najua nisipojiandikisha pengine naweza nisipige kura. Na nafikiri na ningewataka tu na wananchi wengine wa eneo hili wajaribu kutumia haki yao ya msingi ya kuja kujiandikisha ili wapate kiongozi aliye bora zaidi.
Nimekuja kujiandikisha kwenye kitabu au kwenye daftari la kuchagua mwenyekiti wa mtaa, sababu ni haki yangu kupiga kura.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.